Mwanamke mpumbavu anataka kuwa na mamlaka zaidi ya mume wake, anataka kuwa kichwa kwa sababu ya kile alichokiamini yeye. Mwanamke mpumbavu hataki kuwajibika kwenye nafasi ya ndoa yake. Kiburi kinapozidi, mmoja anaamua kwamba mimi nimesoma, mimi nina fedha, mimi nina maisha mazuri. Mwanamke mpumbavu anaamua kujitoa na kujitegemea, na ikitokea ni kiongozi katika taasisi yote ya kijamii, nikianza na taasisi yote ya kijamii, kwa mfano leo utasikia mimi ni mchungaji, labda mimi ni askofu, ama mimi ni waziri, ama mimi ni kiongozi wa aina fulani katika jamii, kwa hiyo nina mamlaka zaidi, na kusahau kwamba yeye hawezi kuwa kichwa mbele ya mwanaume, anatakiwa awe chini. Yeye ni msaidizi. Msaidizi hawezi kuwa juu, sikio haliwezi kupita kichwa. Mungu alipoweka kwamba mwanaume atakuwa juu, mwanamke atakuwa chini, hakukosea. Mwanamke mpumbavu atataka kujitutumua na kupitiliza na kuleta kiburi na ukaidi, na matokeo yake huleta madhara. Nimeona katika kuna baadhi ya wachungaji wanawake wamewadharau waume zao, ndoa zikavunjika. Nimeona baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili mashuhuri walipopata mashuhuri waliwadharau waume zao, ndoa zikavunjika. Wakaamua kusema tunaweza kuishi. Wafanya biashara wenye kipato wakasema mimi naweza kuishi. Kwa hiyo kuna ikazaa kitu kinaitwa mzazi mmoja analea mtoto. Yaani inaweza kuwa mama akaamua kuondoka na mtoto ama akaamua kuondoka na watoto, akasema tutawalea yeye, na baba akanyang'anywa, akaonekana hana kitu, kwa sababu ya kwamba wanasema kwamba nao wanaweza kujisimamia. Lakini hili ni kosa. Hao nawaita ni wanawake wapumbavu.